Masuala ya kuniambia mimi Freemason, sipendi ujinga. Mimi sio Freemason. Mimi ni mpambanaji. Nafanya mziki, napambana, nafanya kazi. Unakuja kabisa eti warembo, madada wazuri kabisa wametoka sio nje, wanakaa nje huko Marekani sio wapi, wananiDM eti kaka, naomba uniunge Freemason. Nani aliwaambia mimi ni Freemason? Mimi sio Freemason. Na nyie vijana, watoto wadogo, vijana kabisa, pambaneni, tafuteni kazi, fanyeni kazi, tafuteni riziki. Sio maswala eti mnaniambia eti mimi Freemason, mnaniletea ujinga huko. Mimi sipendi kabisa, yani sipendi kabisa. Mimi sio Freemason, napambana. Kazi zangu ni mzioni, madili zinakuja, napiga matangazo, nafanya kolabo, nafanya mziki, nafanya comedy, nafanya kila kitu ya kazi. Sasa kwa nini uniambie eti mimi ni Freemason? Mimi sio Freemason. Unajua maana kuita mtu Freemason? Ina maana ni mtu ambaye amemshirikisha Mungu, na mimi siwezi kumshirikisha Mungu. Mimi namtegemea Allah peke yake aliyeumba mbingu na ardhi. Ujinga kukaa tu mnakaa mnafikiria Freemason. Freemason unajua? Nauliza, Freemason unajua? Mimi ningekuwa Freemason nisingefika hapa nilipofika. Nimefika hapa kwa neema ya Mungu. Ananisaidia, ananisapoti, napambana, napambana, napata riziki. Kwa nini unataka kunichafua? Sipendi kunichafua mimi. Mimi Simba sipendi kunichafua. Ningekuwa Freemason vile vile, Tanasha angenikimbia. Kipindi kile nilikuwa naye asingekubali kunizalia. Zari the Boss angenikimbia, asingekubali kunizalia watoto watatu, wawili, siku yote watatu, watoto wawili asingekubali kunizalia. Ingekuwa mimi ni Freemason, wanawake wengi wangependa kutaka mimi ni waoe. Zuchu angekubali mimi ni muoe. Angejua mimi ni Freemason asingekubali ni muoe, angenikimbia. Sababu Freemason anatisha. Anatisha, wewe usikie tu hivyo, anatisha. Ni mtu fulani ambaye haeleweki, ana mapembe, ana nini, anatisha. Mpumbavu huyo, siwezi kuwa Freemason hata siku moja. Mimi napambana, nafanya kazi, napata riziki. Kuniita tena Freemason, sipendi ujinga. Ukija kwenye DM yangu njoo vizuri. Njoo kama unataka kolabo, unataka kazi, unataka nikufanyie tangazo na kufanyia. Lakini masuala ya kuniita Freemason sipendi. Nakumbuka hata kipindi cha nyuma kuna huyu dogo anaitwa nani? Harmonize. Alikuwa ananiambia, ananiongelea mimi kwenye media. Eti blaza anasema eti tushindane mkono. Eti mimi na yeye hatuwezi kushindana kiuchawi, kipesa, kinini. Hayo ni maneno. Kipesa sawa, hawezi akanifikia kipesa, hawezi akanifikia kiumaarufu hata siku moja. Lakini kiuchawi, Freemason, sio uchawi, sipo huko. Namtegemea Allah, Mungu mmoja aliumba mbingu na ardhi. Naona nimeongea sana. Na Zuchu asingenikubali kama mimi ni Freemason. Na ni mwanamke ambaye nampenda sana. Kila nikikaa namuwaza namfikiria, sababu ni mke wangu wa ndoa. Ujinga sipendi kabisa. Nikisikia tena mtu ananiambia Freemason, naenda kumchukulia Rabii, namtia ndani. Alafu mtaniambia huyo Freemason ni nani?